Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.
Na nawaambia hadharani sasa, kwa sasa hivi makamisa wanasikia, muwe mnaandika kwamba timu fulani imezuia pale kwenye goli lao nyuma, hakuna mtu wa kupita, na wameleta kabisa nini vurugu, hakuna kupita, hakuna kupita. Acha goli ziwe wazi. Mwenyekiti amesema juzi tulikuwa kwenye kikao hiki, akasema kama mnamwamini dokta, mwambie golikipa atoke golini, halafu ule mganga wenu kweli tumkubalie, awenda zuie kabisa vizuri, halafu tuone kama goli halitaingia.
31. Kwa nini tusiweke kundi nane? Jaribu.
Acheni na imani za kishirikina, pambana na mchezo. Kama fanya mazoezi ya kutosha, wape lishe ya kutosha, wape mahitaji matakwa yote kabisa, halafu muone kama mechi haitaenda vizuri tena mpate na ushindi.
Nasema.
Tusiwe tunaamini vitu hivyo, halafu tena tupoteze mambo yetu mazuri kulingana na ushirikina.
Agoya.
Mtu namtoa Bujumbura, umemtoa Mbeya kule, eti anakuja kufanya akufanyie nini?
Bashobora banachoma abe batatu.
Mpira ni hapa na hapa, ni kwenye miguu na kichwani. Mtu akikudanganya umwambie unanidanganya, ni hapa na kule chini.
Hiyo tabia.
Huku chini ukishindwa, tumia akili, utakuwa umefanya vizuri. Kwenye wachezaji,
Tano. Elemu ya sangwa ono chitano.
wenye viti wa vilabu, wachezaji wanaturubuni sana. Nasikia kelele kule kwa nyuma, ni mashabiki hao hao wachezaji hao.
Kwa osatimu imuno imana mukundi uba na batu basatu.
Wenye viti wa vilabu, kwa nini mchezaji akudanganye kwamba yuko huru, amemaliza mkataba, na unajua timu mama alikokuwa anachezea, ushindwe kufika?
Ubona timu imu ibe na basatu na hii ya batano. Niongeze na yenyewe. Sun City. Unasikia wakikosa kulipa hela sasa
Mnajua hiki kinatuletea changamoto mara nyingi, na mtu akinyoka hivi wengine wanapanda paka juu, tunaenda bodi, tunaenda kwa makazi. Muende wapi? Hata muende yani Kigoma, hata muende Dar es Salaam, sheria itabaki kuwa ni sheria. Jaribu kutembelea ile timu, kagua mikataba. Kama amekunyima, njoo kwa mwenyekiti, mikataba inakuwa imehifadhiwa pale pale. Ukiukosa, pata usajili, sasa ujasiri wa kumsajili huyo mtu. Atakuwa naye hajamsajili kwa sababu itakuwa faili haipo kwake. Malizia hiki kitu, nenda kabisa, usijiamulie we mwenyewe. Hata aliniambia hivi, kija mbele yangu nikikuuliza, umepataje ujasiri wa kumsajili wewe? Aliniambia. Kuna ushahidi wa kuambiwa? Ni wa kuona jamani, ni wa kuona. Kwa hiyo nenda uhakikishe wewe. Ukihakikisha utakuja mbele yangu uko shujaa kabisa. Lalamiko lako linakuja 10,000, unakata rufaa 20,000 zinaliwa na unaenda unaanguka anguka hivyo hivyo. Kwenye viti wa vilabu jaribu, tutatoa kalenda ndogo ndogo za hii ligi, usome kwanza, waangalie. Nje ya hapo usome hata vitabu, waangalie kama sheria unazitembelea vizuri. Na ukimaliza kuzitembelea vizuri utakuwa unaboresha soka, kwa sababu hizi changamoto tutakuwa tunaziweka x x x x halafu tumalize. Siwezi nikaenda kwa marefaries napo tutazungumza mengine zaidi, kwa sababu nao wanakuwa ni chanzo. Na mimi huwa nasema ukitaka kutibu tatizo, tibu chanzo cha tatizo, usitibu huku chini mtu amesha leta changamoto nyingine. Angalia imeanzia wapi, halafu na uweze kutibu pale pale ilikoanzia. Ukimaliza moja kwa moja utakuwa umeisha. Kwa hiyo mimi nimalizie ili tusiwasumbue maafande, tusisumbue sungusungu kuja kulinda usalama viwanjani. Sisi wenyewe tujitawale uwanjani na tufanye vizuri, halafu mambo yataenda vizuri. Michezo, amani, michezo. Asante sana.
Asante sana. Wacha tupokee vidole, wacha tupokee marais wa vilabu, tujaribu kupata mawili matatu, na baada ya hapo ndio tuingie kwenye draw. Mmoja huyu kidole, wa pili huyu hapo, watatu huyu hapa, wa nne huyu hapo. Ningeomba msimame wima ili tusivutane. Watano ule pale, tusimame wima tafadhali. Nafikiria watu sita Na hao wakishamaliza kuongea basi tunaingia kwenye mambo mengine. Sawa jameni? Tunaanza na R1.
Kwa jina naitwa Akili, msajili wa R1 Sport. Kwa jina naitwa Akili Matenga, msajili wa timu ya R1. Tunashukuru wadhamini wetu watoto wadogo kwa sababu ya ligi hii inakaribia kufika hapa karibuni, Champions League. Ila kama matimu, nasema kwa niaba ya matimu, tukiingia hatua ya 16 bora, tunaenda robo, tunaenda nusu fainali. Kwenye changamoto za hapa kwetu kambini zinatugharimu hela nyingi. Tunaomba wadhamini watoto wadogo, sisi kama matimu, hiyo Champions League hiyo ombi kabisa tuitaki, kwa sababu zinatugharimu hela nyingi. Twende kwenye mfumo, tukiingia kwenye 16 unapigwa unaaga mashindano, tukienda robo unapigwa unaaga mashindano hadi nusu fainali. Itakuwa vizuri sana. Kwa niaba Akili Matenga anavyoongea ni niaba ya makubaliano ya vilabu vinayoshiriki draw hapa shirikisho. Sport oye! Michezo, amani, ndo machache hayo.
Michezo, amani. Kwa majina naitwa Isa Ramadhani. Kwa majina naitwa Isa Ramadhani, ni mchungazina wa timu ya Dragon City Mauzo. Jambo la kwanza ambalo nilitaka nilizungumzie, nadhani mwenzetu hapo ameshalizungumzia jambo la kwanza, maana na mimi nilitaka nilizungumzie. Jambo la pili ni kwamba mwenyekiti hapa kuna kauli aliyoiongea kuhusiana na adhabu itakayofuata kwa matimu ambazo zitakazobainika zilitoa rushwa. Ila kuna pointi moja ambayo mimi kivyangu sikuielewa vizuri. Mwenyekiti alisema kwamba njia ya kubaini ni kwamba refari akikanusha ni kweli hii timu ilinipa rushwa, basi adhabu inakuja ya kushushwa daraja na faini ikiwemo. Sasa kimimi binafsi nimeona hiyo njia mwenyekiti haijakuwa na ubora, kwa kusema kwamba ukibaini, refari akibainisha kwamba kweli hao walinipa rushwa na timu tunapewa adhabu ya kushushwa daraja na faini juu, kivyangu mimi naona tafuta njia nyingine mbadala ya kuweza kuwa napata vithibitisho kamili, tusiwe tunajikuta tunaenda kuadhibu timu ambao labda refari alifanya maamuzi yake kama ya kwake tu kwa ubinafsi wake wa yeye na ile timu. Kwa hiyo niombe tu mwenyekiti, tafuta njia nyingine ambayo ipo sahihi kwa ajili ya kuboresha hicho kitengo. Asante sana, hiyo ndio ilikuwa pointi yangu.
Michezo, amani. Mwenyekiti, nilikuwa na mapendekezo matatu, lakini moja kiongozi wa R1 ameshaliongea ile la mfumo wa Champions League. Nitaongea mawili. Pendekezo langu la kwanza ni kutokana na mapendekezo ya walimu wa matimu kambini kwa ajili ya nyongeza ya wachezaji kwenye benchi la wachezaji, sio benchi la ufundi. Mwalimu, sisi kwenye matimu zetu huwa tuna changamoto nyingi sana kupitia wachezaji wetu. Mwalimu akifikia hatua ya kuteua wachezaji 18 watakaoandaa mchezo, mara nyingi wale ambao huwa wanaachwa wanaongea mengi sana, ambapo kwa wale walimu ambao hawana uvumilivu wanaweza wakaiacha timu kwa muda huo huo. Na ndio maana nyongeza ya wachezaji hii tunaiomba kwenu muweze kuisikiliza, ili angalau sote wachezaji wa timu wawe wanawasili kwenye mchezo wa siku. Lakini pia nilikuwa nahitaji hili kwa viongozi wetu wa matimu waweze kulivalia njuga ili wakubaliane na mapendekezo yetu haya kama sisi walimu tulivyoyatoa. Kwa maana hata taratibu hizi za wachezaji 18 nafikiri sio wenye viti wa matimu waliopendekeza haya.
Ni nyinyi shirikisho, na ndio maana sisi walimu tuliona tulilete kwenu kama vile shirikisho, kama vile mlivyopendekeza wachezaji 18 ndio watakuwa naandaa nini mchezo, na ndio maana tuliona tuje mbele yenu kama shirikisho, tuje tupendekeze na sisi hilo pendekezo letu. Kwa hiyo tungeomba kwamba mliweze kulikubali ili tuepukane na hili janga la lawama kwa wachezaji. Swala langu la pili ni upande wa marefari. Marefari, kwanza nianze kuwashukuru kwa sababu ligi hii mmejitahidi. Ligi ambayo mmejitahidi kabisa ni ligi ya Kasako ya awamu ya 4. Lakini pia huwa kuna baadhi ya matatizo, japokuwa mtu ima msimamizi hauwezi ukakosa mapungufu ndani ya uwanja, lakini ili mjaribu kuliepuka sana. Huwa kuna makosa ambayo yanaonekana dhahiri mnakosa kuyapigia filimbi. Na hayo hayo makosa ndio huwa yanaleta vurugu inayosababisha ligi kutokumalizika. Kwa hiyo swala la ukiona kosa limetendeka, jaribu kulipigia filimbi ili mambo yaende vizuri. Kosa la penalty mara nyingi referee huwa anaangalia linesman. Kuna kosa za penalty ambazo huwezi kuangalia linesman aamue. Ni nafasi ya wewe mwalimu wa center kuamua penalty au isiyo penalty. Sio kwamba uone mchezaji amekwatuana ndani ya boksi umwangalie linesman afanye nini. Sio uone kwamba mchezaji amegusa ndani ya boksi uangalie linesman. Na matukio kama hayo mara nyingi ndio huwa yanaleta vurugu, referee kuandamwa, hata mpira umalizie kiasi gani, lakini utakuja kuandamwa tu na kusababisha kuchukiwa na baadhi ya mashabiki wa ile timu ambayo umependelea. Kwa hiyo iweni makini katika swala hilo. Lakini pia tulipata taarifa kwamba kwenye mchezo wa jana daraja la tatu kama sijakosa, daraja la 4 na la tatu kule uwanja wa zone ya 14, referee ambaye alisimamia mchezo alikuwa referee ambaye alikuwa analewa. Kwa hiyo hiyo nalo mliweze kuliangalia kama vile kiongozi wa marefari. Usisubutu kumpanga referee ambaye ameenda hayupo vizuri kimwili. Mara nyingi hilo nalo huwa linasababisha vurugu, japokuwa ni watoto wa daraja la 4 ima la 3, lakini na wenyewe wana vurugu wale, wana hasira kama watu wazima. Kwa hiyo angalieni jinsi gani ya kuweza kurekebisha upande wenu nyinyi kama marefari. Na la tatu, japokuwa nilisema kwamba sitaongelea viongozi wetu na waandaaji wa ligi kwa mfumo wa Champions League, masuala haya hatutayaweza, japokuwa wachezaji wanahitaji kucheza mara kwa mara, lakini hili kwa upande wa viongozi sidhani kama watakubaliana nalo, kwa sababu gharama ndio hizo tena ambazo zinafikia wao kuongea mawili matatu kutokana na hili huo mfumo wa Champions League. Kwa hiyo ningeomba hili la mfumo huu wa Champions League mjaribu kuliangalia na kuto kuliweka kabisa, kwa sababu kupunguzia wengine gharama huko ambao wanalialia. Kuna wengine, kuna timu zingine ambazo zinaua zikipata nafasi ya wao kucheza mechi na kupiga simu kwa wadhamini, udhamini unakuja mdogo sana. Kwa hiyo mkileta huu mfumo wa Champions League mtakuwa mnaumiza timu zingine huko. Kwa hiyo wachezaji wanapenda, lakini sasa uongozi huku utaumia. La kwangu ni hilo tu.
Michezo amani, sawa. Na najulikana kwa majina J Gistevo, mwenyekiti Young Boys. Kwanza niombe kwa mchezaji yoyote ambaye yuko hapa, chonde chonde mtiikalie kwanza, mtuachie kelele, maana kama tupo hapa ni kwa ajili yenu. Nimejitambulisha mwenyekiti Young Boys. Mimi nafikiri na mambo kama saba hivi napenda kuyaongelea ambayo yatasaidia michezo yetu na mengine ni ya kujibu yale ambayo mwenyekiti ameyaongea. Kwanza nitaanza na jambo la kwanza kuhusu VAR. VAR, mwenyekiti alidai kwamba halituuliza hivi wenye viti, mfumo wa VAR tuwe tunaufanyia pale pale kwenye mchezo au mchezo ukimalizika ndo tufanyeje, twende tu verify VAR, sorry.
Nafikiri napenda nijibu, na katika kujibu nitatoa kama fafanuzi. Mwenyekiti, tunachokipambania hapa kuhusu VAR ni swala ya rushwa. Kwa fikra zangu, kwa ajili VAR itapunguza rushwa kwa marefari au kwa timu ambayo inafanyeje, inatoa hiyo rushwa. Mimi nilikuwa na pendekezo hivi. VAR ni kitu cha muhimu sana, na VAR iwe inafanyika kwenye action, ina maana kwamba kwenye mchezo. Kwa sababu ya nini naongea hili? Itafikia stage au huwa inafikia stage referee kwa sababu alipewa mlungula au rushwa hii ambayo tunaipigania, ndo huwa ni sababu mojawapo au ni sababu kubwa ya referee kuwa anakataa zile penalty alizoongea mwalimu au kukataa bao ambao ni bao nzuri. Kisa nini? Amepewa nini? Mlungula. Kwa hiyo kwa pendekezo yangu nafikiria hiyo VAR iwepo na iwe pale pale kwenye mchezo. Kwa sababu ya nini? Hawa wadau ambao wapo yani wakiona action ambayo inatakiwa hii ni penalty wala hii ni bao halali, nani VAR ikifanya kazi itakuwa inasaidia zaidi kuliko mtu atoke na matokeo kwamba nishafunga alafu naenda nyumbani ndo mnaenda kukagua hiyo VAR alafu aje apewe tena matokeo kwamba umefanyeje. Hiyo itakuwa sio nzuri. So VAR ni kitu muhimu kwa upande wangu na iwe inafanyika pale pale. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nafikiri ni hiyo hiyo rushwa ambao uliongelea. Aliongea mwenyekiti sijua mauzo kwamba kadiri na gisi ulivyoongea, referee awe anakanusha kwamba nilipewa rushwa na timu fulani. Hata mimi naweza kwenda kumpa rushwa ili aongee ile timu iliyonikanyaga kwamba walimpa rushwa ili angalau nipate nini. Kwa hiyo sijui mnanielewa hapo. Kwa hiyo kulingana na hilo nafikiria, narudi hapa hapa ku VAR. Nafikiria hii VAR itavunja haya yote. Kwa ajili ya nini? VAR itapunguza rushwa kwa kitu kene kinaonekana hiki kiko halali, lakini huyo kapindisha. Atwende humu humu mwenye uhalali humo. Ina maana kwamba hivi vitu viwili tunaviongelea hapa kwa ajili ya rushwa tu, lakini VAR itafanyeje? Itatusaidia kwa hiyo rushwa kwa marefari isiwepo. Jambo langu la tatu, uliongea kuhusu kutishia refari, kupiga refari, kutishia meza. Ya, nafikiri hivyo vitu ndugu zanguni ni vitu vizuri sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho kwa fikra zangu nilifikiria tofauti na kadiri gisi ulifikiria mwenyekiti. Kwenye haya mambo yote kuna jambo moja ambayo sio nzuri. Hata hilo jambo litaenda kwenye rushwa. Nafikiri mtu akipigwa inaonekana kwamba huyu akapigwa, lakini kutishia na kupiga vitu viwili, sijui mko anielewa? Kutishia yule refari yule anaweza akapewe rushwa kwa ajili tuishampiga huku kuveara huku, atapewa rushwa. Kwa ile rushwa inalipewa ile, atadai kwamba mwenyekiti wa Young Boys alinitishia. Akishapeleka hiyo lalamiko, alinitishia, tayari mimi nimepoteza mchezo. Sijui mnanielewa. Ila ningeomba sasa pendekezo yangu, neno kutishia kwenye hiyo nani, kwenye hiyo sentence muitoe, ila kupiga na kutishia meza, sio kutishia referee.
Maana pale mezani wapo wengi. Kama huyu ndo alipewa rushwa, sio huyu mwenye alipewa rushwa. Ila kutishia refari hilo toeni, kwa mafikirio yangu, lakini sijalazimisha. Michezo naendelea. Naongelea swala lingine kuhusu sabu aliloliongelea mwalimu, ili nitapendelea sana mwalimu, ni swala nzuri sana na ni kweli hiyo changamoto ipo. Hiyo changamoto ipo, lakini ni kuombe, maana hilo alilitupa kwa sisi viongozi. Mimi ndo msemaji wa viongozi. Mwenyekiti wangu yule pale. Nafikiri mwenyekiti atalijibu. Atakuja kulijibu lile atakalolijibu, wenyewe atalishikilia, maana yeye katupia mpira ambako tuliko, si ndio hivyo? Lakini pendekezo yangu kabla haijaenda pale mwenyekiti, nafikiria hilo ni swala nzuri sana. Ni swala nzuri kwa ajili wale wanaoachwa. Kuna timu ambayo ina mfumo wa kusoma eti ambao wataparticipate kwenye mechi ni huyu huyu huyu. Wale ambao hawajasomwa huwa inafikia sintofahamu ya mwalimu na mchezaji. So ili uliangalie.
Kwa hiyo umesema kwamba ni nzuri.
Ni nzuri. Hii ni pendekezo, lakini kauli ya mwisho ipo pale. Ehe. Kuhusu mfumo wa ligi Champions League. Nafikiri hii haina kona hii. Hii hatupelekwi hii. Hatupelekwi na mtu mdhamini, mwenyekiti au msemaji wa wenye viti. Katumwa na wenye viti kwamba ligi ya Champions League haipo. Yaani Champions League haitwa laba nani alisahau kidogo. Alidai kwamba tukifika kwenye 16 bora twende kawaida. Yaani yenyewe inaanza kwenye makundi. Ina maana kwamba ipo hivi, napenda nieleweshe vizuri hapa. Hakuna Champions League. Maana gharama hizo sisi hatuziwezi. Tutacheza kawaida. Ili mradi umezaminia na tumejitolea, tutacheza. Nafikiri hilo alitokuwa na kona kona. Ili ni la sisi viongozi tumesema na itakuwa hivi. Na swala lingine michezo, swala lingine ni kuhusu, ili nitaliongea kuhusu ligi iliyopita hii ya Kasa Cup. Kiongozi tunakudai. Kiongozi tunakudai zawadi ambazo uliingia mkataba na sijui Sport Nyarugusu, habari za sport. Habari za sport tulikubalianaga hapa kwamba mchezaji bora ni 100,000. Lakini hizo hela za wale majamaa hazikuonekana kama ilivyo. Mesbi iko wapi? Mesbi na mwenyekiti mkae chini tupate hela zilizobaki za mchezaji bora ni 50,000. Mulimpa 50,000, kumebaki 50,000. Kuna sijui walitoa na nani na nani. Ina maana kwamba zile zawadi zile ambazo nyinyi muligharamia, hela zetu tuzipate. Nitazifuatilia mpaka zitaonekana. Maana kama mmeanza hivyo, ukipewa madaraka hautoendesha kama ilivyo. Lingine napenda kuongelea kuhusu ligi hii. Hapa tutaomba au tunaomba twende na mwongozo wa mchezaji bora, mfungaji bora, mchezaji bora, beki bora na kipa bora. Hizi zawadi zinatoka kwa vipengele vipi? Huu mwongozo tutaomba twende nao hapa assembly kabla ya kupiga draw. Maana tukipiga draw hapa watu watasambaa. Lakini sasa nina pendekezo Hili. Na pendekezo kwa hili, pendekezo yangu ni hii. Jameni, nafikiri tuko hapa kukuza vipaji vya watoto. Na kama tupo hapa kukuza vipaji vya watoto, nilikuwa na pendekezo yangu hii, ambayo hii pendekezo nyinyi ndo mtatoa maamuzi ambayo wale watafanyeje? Maana wale ni wadelege, wale wako pale kutusikiliza sisi. Kile ambacho tutakubaliana sisi wenyewe ndo watafanyeje? Na kizuri hii ni ensemble. Pendekezo yangu ni hii. Ligi kuu ya Tanzania huwa wanatoa mchezaji bora kulingana na assist ambazo amefanyeje? Ametoa, ame assist. Sijui hapa naeleweka. Huwa wanatoa beki bora. Twende golikipa bora kulingana na clean sheet. Clean sheet iko vipi? Mfano amecheza mechi 10, amekuwa na clean sheet 9, hajaruhusu kwenye lango lake bao kufanyeje? Lakini sio mfumo wa hapa kwetu. Kwa hiyo pendekezo yangu mimi niko naomba twende kwenye mfumo wa ligi kuu ili kila mtu au kila mchezaji awe anajipambania kwamba hapa nikitoa assist kadhaa nitapata uchezaji bora. Nikidaka vizuri golikipa bila kuruhusu, ina maana kwamba nikiwa na clean sheet nyingi nitakuwa golikipa bora. Isitoshe, ninavyojua mimi hata beki bora huwa anachukua kulingana na clean sheet za nani? Za golikipa. Sio kisa wewe sijui ushakuwa mchezaji wa miaka uje upewe tu beki bora huyu. Hapana. Beki bora awe anaendana na golikipa bora. Hiyo ni mawazo yangu. Michezo nafikiri mimi nimemaliza. Alikuwa ni J Gistevo, mwenyekiti Young Boys.
Michezo, amani. Asante. Anaongea mbele yenu hapa ni Monga Echa Saleh, mwenyekiti wa timu ya Diwani Umoja FC. Mimi sina mengi sana ya kuzungumzia, ila yale machache ambayo nitakayoyazungumza, mimi niseme kwanza samahani kwa maana nimekuja chelewa sana kwenye hichi kikao, na hiyo imetokana na msiba ambao niko nao, nafikiri sote tunaelewa. Mimi nataka niongelee jambo la kwanza kuhusiana na mambo ya rushwa kama nilivyosikia. Mimi kuna vitu mpaka hivi sasa vinanishangaza sana na sielewi sana kama mimi ndo najichanganya au yale mambo ambayo nimeyashuhudia ndo yanazidi kunichanganya, lakini ningetaka umati huu utatupa mwangaza mzuri ili nisichanganyikiwe zaidi. Michezo, mimi mambo ambayo yamenichanganya ni kwamba wale marefari ambao walipiga nusu fainali ya mimi na Ki ndo wale wale walipiga fainali. Mimi nilichanganyikiwa hilo jambo, na ndio maana nasema kwamba sielewi, labda mimi ndo najichanganya, aidha yale matukio ndio yananichanganya. Nafikiri naeleweka mpaka hapo.
Unafuatiwa vizuri sana.
Kwa hayo mambo kiufupi yalinichanganya mimi binafsi, maana marefari ni wengi sana. Nilijaribu kidogo kwamba kufuatilia yale mambo, niambiwa wale ndo wasikiagi woga kupiga firimbi, ndio nilivyoambiwa. Na maana kuna marefa ambao ni waoga na marefa ambao sio waoga. Hilo lilikuwa ni la kwanza. Niombe tu shirikisho letu la mpira kwamba wasifanye mambo kwa ukomoa, maana jua sote ni binadamu, hayo mambo tunayafanya na tuko nayo, kwa sababu mimi na vigezo ambavyo vimejitosheleza sana mimi kusema hili jambo.
Kuna baadhi ya kamati, nikisema hili jambo watanielewa na wenyewe watajigundua kwamba jamaa alijuajuaje. Waliulizana wakati nilimpiga Bilombe, waliingia kikao mpaka akajiuliza, diwani inampa nani rushwa mpaka iwe hivi? Ina maana timu kufanya vizuri kambini inatoa rushwa. Na hilo jambo lilifanyika katika ngazi ya uongozi wa mpira. Ina maana Afrene yetu ndio inaongelea diwani iko vizuri vipi, na watu wote wanashuhudia kwamba diwani ina perform vizuri vizuri. Ina maana diwani ikiperform vizuri inaonga marefa, na mpaka hizo ifanyiwa msako mkubwa watu kujulikani nani ambaye anaambatana diwani. Lakini uzuri wa bahati hajaonekana huyo mtu. Niseme tu mimi diwani nilikuwa nguvu na nijua nini ambayo natakiwa kukifanya, lakini zile nguvu zangu na mpaka tone la mwisho walihakikisha waweke vigingi vingi mpaka mimi nikose lengo. Hilo jambo nalijua sana, nalijua sana. Lakini mimi niseme tu shirikisho letu alipo kiusahihi kisoka sana, lipo kimakusudi na kimalengo yao binafsi. Mimi nitaka kuambia kitu kimoja kwamba hizi timu zinafanya vitu vingi sana. Timu tunahangaika sana kutafuta mambo ya maendeleo ya timu au kuwa na uhai wa timu. Lakini nyinyi viongozi mnakaa mnataka zile timu zididimie kabisa, vitu ambavyo vinaumiza matimu. Mimi binafsi ile njaa ya kucheza tena mpira kambini nilikuwa sina, kutokana na zile nia mbaya ambayo Afrene mpaka hivi sasa wanaendelea kuzitengeneza. Mimi hayo kwa upande wa rushwa niseme hata hiyo Afrene yetu ndio ya kwanza kuwakonvinsi watu watoe rushwa wenyewe, sio matimu, wenyewe ndio wanafata watu na kuwekea watu vikao na kuomba watu marushwa. Kwa sababu ukisema kwamba timu ile timu kwa nini inafanya vizuri, ina maana ile timu unajiuliza haijaja kukuona, haijafanya kikao na wewe, haijakupa kitu chochote, lakini inafanya vizuri. Na ndio maana ulijiuliza zile swali. Amani michezo, mimi niwaambieni kitu kimoja. Hii timu ya diwani sio timu kwamba inatakiwa tutengeneze vita na yenyewe, hapana, sio hivyo. Lakini nyinyi kwa akili ambao mnavyofikiria, sijui kama mnafikiria yani kiasili asili sana. Sisi tupo kiasili, tupo kisoka, lakini nyinyi mnafikiria kiasili, na ndio maana mpira kamili mtauharibu. Umeona? Diwani haishindwi kupiga timu yoyote na timu yoyote haishindwi kupiga diwani. Umeona? Lakini nyinyi diwani ikifanya vizuri kwenu ni kero na vitu ambavyo havipo kabisa kimchezo. Mimi jambo naliongea kwa sababu nina sababu nina udhibiti wowote ule ambao ninasema na naelewa kwamba jamaa anasema kweli. Kwa nini ujiulize timu inafanya vizuri? Kwa nini wasake watu? Kwa nini waanze kuwakea watu maagent wa kuangalia? Ina maana kufanya vizuri ni kero. Ina maana nisema kwamba hivi ligi ya watoto wadogo mimi sitahusika kwenye mchezo, wewe utafurahi. Kwa sababu ndo kitu ambacho kinakukosesha kuwa na raha. Na jambo langu la mwisho ni kwamba nafikiri mimi nina msiba na kesho ndo siku ya kusambaza msiba. Niwaalike wote ndugu zangu tuwepo pale, tufanye huo mchakato wa kumaliza ule msiba wa ndugu yetu kwa usalama na amani na upendo. Hilo ndo la kwangu la mwisho. Amani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.